Kwa wale mashabiki wa kupo maarufu kabisa ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kama bado una matumaini ya kuwa huenda kupo hiyo ikarejea tena, basi unaambiwa habari hiyo ndio basi tena. Ndivyo hivyo unavyoweza kusema baada ya mwanamuziki huyo Diamond Platnumz kudaiwa kumbadili dini mpenzi wake wa sasa, video queen maarufu Lilian Kesi almaarufu kama Kimnana, ili afunge naye ndoa. Ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ambaye ametaka jina lake lisiweze kutajwa aliweza kusema kuwa Diamond Platnumz kwa sasa yupo na uhusiano ambao upo serious sana, kwani amefikia hatua ya kubadili dini mpenzi wake huyo ili waingie kwenye ndoa rasmi. Anasema, nyie hamjui tu wanaosema eti Kimnana ametupia virago vyake nje huko Madare kwa Diamond na mama yake wamepitwa na habari. Mwenzao Diamond Platnumz kambadili dini na anataka kumuoa, kwani hata muda mwingi yupo na mama mkwe wake pale Madare. Hamjamuona mara kwa mara anaonekana dukani kwa Esma anachungwa, utadhani ndio mwanamke wa kwanza kuwa na Diamond Platnumz, yaani Zari ndio basi tena, alidai ndugu huyo wa karibu na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe alipotafutwa hakuweza kupatikana kuweza kudhibitisha habari hizo za Kimnana kubadilisha dini na kuwepo katika maeneo ya Madare. Mama Diamond Platnumz yeye mwenyewe ndiye anamaliza kila kitu baada ya kuhojiwa. Mama Diamond maarufu kama Bi Sandra, ambaye alianza kwa kufungukia skendo ya kumfukuza mwanadada huyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, alisema ishu hiyo haina ukweli wowote, kwani Kimnana ndiyo Mother House kwa sasa, na kudhihirisha hilo yupo nyumbani hapo ambapo alimpa simu mwandishi azungumze naye kumhakikishia kuwa Kimnana yupo hapo Madare. Pia Mama Diamond aliweza kukiri kuwa Kimnana amebadilishwa dini. Mama Diamond alieleza kuwa Kimnana yupo nyumbani kwake na sasa amebadilishwa dini na mwanaye, ambapo anafundishwa kusoma Qur'ani na mumewe Maisara Shamte almaarufu kama Uncle Shamte, na ndiyo maana wako karibu muda wote. Mama Diamond alisema, kwa taarifa yenu, Kimnana nipo naye muda mwingi na sasa amebadili dini. Anafundishwa Qur'ani na mume wangu. Kwa hiyo watu watasubiri sana kama wanadhani ataachwa leo wala kesho. Hilo halitatokea, alisema Mama Diamond. Baada ya maneno haya Mama Diamond alipoulizwa Kimnana mwenyewe aliishia tu kucheka kwa furaha. Lakini baada ya hapo Uncle Shamte naye aliulizwa na kukiri kuwa karibu na Kimnana kwa ajili ya kumfundisha Qur'ani, ikiwa ni pamoja na maadili ya dini ya Kiislamu kwa ujumla. Alisema, nipo naye karibu na mfundisha maadili ya dini ya Kiislamu kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kusoma Qur'ani kama alivyokuambia Mama Diamond. Kwani kuna ubaya? Alihoji Uncle Shamte. Kimnana ambaye kwa mara ya mwisho kabisa alikuwa akiishi maeneo ya Sinzamori ambako alikuwa akiishi katika chumba kimoja na kufungiwa kazi na waandishi wa habari, ambapo iligundulika kuwa anaishi kawaida kabla ya kuelezwa kuwa mrembo huyo amehamia maeneo ya Madare nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hebu tujikumbushe Diamond Platnumz aliwahi kutoka na wadada wangapi au warembo wangapi? Wanawake aliowahi kutoka nao Diamond Platnumz ni pamoja na Wema Sepetu, DJ Penny, Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, ambao wote kwa sasa hawana tena nafasi na kila mmoja ana maisha yake. Kati yao ni wawili tu waliofanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz, ambapo Mobetto alimzalia mtoto mmoja wa kiume huku Zari akimzalia watoto wa kike, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Je, Kimnana naye ataolewa ama atakuwa kama kina Wema, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na DJ Penny? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuwa kama kweli naye atapata sasa ndoa ya kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini hivi karibuni kuna picha ambayo ilikuwa ikisambaa kupitia social networks ambapo ilikuwa ikimuonyesha OmmyDimpoz akiwa pamoja na Zari the Boss Lady huko nchini Afrika Kusini, ambako ikumbuke tu kuwa Zari the Boss Lady ndiye ambaye alimzalia Diamond Platnumz watoto wawili. Bado haijafahamika iwapo Zari na OmmyDimpoz walikutana location kwa ajili ya kutengeneza video ya msanii huyo. Hilo ndilo swali lililoko vichwani mwa mashabiki wengi kwa sasa. Zari ambaye anaishi Afrika Kusini ndiye ameshare picha hiyo kwenye Insta story yake ikionyesha yupo pamoja na mwimbaji huyo. Zari ni mzazi mwenzie Diamond Platnumz ambaye urafiki wake na OmmyDimpoz uliingia doa miaka ya hivi karibuni kutokana na sababu mbalimbali. Mama wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Sanura Kassim almaarufu kama Bi Sandra aka Mama D amefungukia ukaribu huo wa mkwewe Zari the Boss Lady na mwanamuziki Omar Nyembo almaarufu kama OmmyDimpoz kuwa ni wa kawaida na yeye anaona ni fresh tu. Mama Diamond alisema kuwa ukaribu wa Zari na OmmyDimpoz ni wa kawaida kama watu wengine na kuwataka watu waache maneno maneno yasiyo na msingi. Kwani kuna ubaya gani? Hivyo ni vitu vya kawaida kwa mtu kukumbatiana na mtu anayekutana naye, alisema Mama Diamond. Alipoulizwa kuhusu Dimpoz kufikia hatua ya kupapasa paja la Zari, mama huyo alisema kuwa hajaona picha hiyo, ila akazidi kusisitiza kuwa haoni tatizo lolote, kwani huenda wamekutana na kuongea kama watu wengine. Alisema kuwa mimi sijaona hiyo picha ambayo kamshika pajani, lakini bado nasema hayo ni mambo ya kawaida tu. Ina maana Zari asiongee na watu? Watu wanasema Nasibu na OmmyDimpoz wana ugomvi. Mimi sijaona wakipigana. Najua wanaongea na wala mimi sina ugomvi na mtu, alisema Mama Diamond Platnumz. Ikumbuke tu kuwa Diamond Platnumz na OmmyDimpoz siku za nyuma waliwahi kutofautiana, kurushiana maneno makali yaliyosababisha wawili hao kuingia kwenye bifu zito kupitia mitandao ya kijamii. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, ili uweze kupata notification kila wakati tunapokuwekea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.